Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa baada ya kumalizika mkutano mkuu wa CCM. Watu waliotawala midomoni mwa Watanzania wengi ni Stephen Wasira ambaye sasa ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Mwingine ni Daktari Emmanuel Nchimbi, mwenyekiti msaidizi ambaye ni mgombea mwenza ajaye katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwaka huu. Anachukua nafasi ya makamu wa rais Daktari Philip Mpango ambaye ameomba kutokuendelea tena kwenye nafasi hiyo. Daktari Emmanuel Nchimbi amezaliwa mwaka 1971 mkoani Mbeya. Mwaka huu atafikisha miaka 54. Msingi mzuri kwenye maisha ni elimu. Daktari Nchimbi, elimu yake ya msingi, safari yake ilianzia jijini Dar es Salaam katika shule ya Oysterbay kati ya mwaka 1980 hadi 1986. Elimu ya sekondari Daktari Nchimbi alipata shule ya sekondari Uru kidato cha kwanza hadi cha tatu mwaka 1987 hadi 1989 na kukamilisha kidato cha nne mwaka 1990 katika shule ya sekondari ya Sangu. Kidato cha tano na cha sita akasoma shule ya Forest Hill mwaka 1991 hadi 1993. Alijiunga na chuo cha IDM Mzumbe Morogoro na kuhitimu stashahada ya juu ya utawala mwaka 1994 hadi mwaka 1997. Baba yake Daktari Nchimbi, Mzee John Nchimbi, ni askari mstaafu wa jeshi la polisi, na wakati anastaafu alikuwa kamishna msaidizi wa polisi na kamanda mstaafu wa mkoa wa Mtwara. Siku zote maji hufuata mkondo, kwani baba wa Daktari Emmanuel Nchimbi, Mzee Nchimbi, pia aliwahi kuwa mjumbe wa CCM NEC wa mkoa. Alikoma kushiriki masuala ya kisiasa wakati mfumo wa vyama vingi ulipoanzishwa. Wakati Daktari Nchimbi anahitimu IDM, alichaguliwa kuwa mjumbe wa halmashauri kuu CCM NEC, na mwaka uliofuata 1998 alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM. Hapo ndipo safari yake ya siasa ikaongeza mwendo. Daktari Nchimbi amewahi kuajiriwa na Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC kati ya mwaka 1998 hadi 2003. Wanasema elimu haina mwisho. Mwaka 2001 hadi 2003 Daktari Nchimbi akarudi tena kuongeza elimu yake. Alisoma shahada ya uzamili ya usimamizi wa biashara Chuo Kikuu cha Mzumbe, akibobea katika maeneo ya benki na fedha. Daktari Emmanuel Nchimbi aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Bunda mwaka 2003 hadi 2005 na mwaka 2008 hadi 2011 alisoma na kufanikiwa kuhitimu shahada ya uzamivu PhD katika Chuo Kikuu cha Mzumbe. Mkataa kwao siku zote ni mtumwa, Waswahili husema. Daktari Nchimbi alirudi nyumbani kwao Songea mjini kuanza harakati za ubunge tangu alipokuwa anaongoza UVCCM. Mwaka 2005 aliingia kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi, akakutana na Edson Mbogoro wa Chadema aliyekuwa mpinzani wake mkuu na kupata ushindi wa asilimia 67.6 dhidi ya asilimia 30.5 za mpinzani wake kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nabii hakubariki kwao, ila yeye ilikuwa tofauti kutokana na umahiri wake. Ili mtu akue kiakili lazima upitie hatua mbalimbali, kwani hata mtoto hukaa, hutambaa na baadaye kutembea. Daktari Nchimbi amehudumu kwenye wizara mbalimbali ndani na nje ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati wa rais wa awamu ya 4 Daktari Jakaya Kikwete aliteuliwa kuwa naibu waziri wa habari, utamaduni na michezo. Hii ilikuwa Januari 2006. Alidumu kwenye wizara hiyo hadi Oktoba 26. Alihamishwa kwenye Wizara ya Kazi, Ajira na Vijana.
Hapa alikuwa naibu waziri tangu Oktoba 2006 hadi Februari 2008. Kisha Wizara ya Ulinzi na Kujenga Taifa ambako pia alikuwa naibu waziri hadi Novemba 2010. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2010, Daktari Nchimbi alijitosa tena jimbo la Songea mjini. Kampeni za 2010 zilimnyima usingizi, pamoja na kuwa chama chake kilikuwa kimechukua asilimia zaidi ya 90 ya vijiji, vitongoji na mitaa mwaka 2009. Alipambana tena na mpinzani wake Mbogolo wa Chadema na kumshinda kwa mara ya pili, japokuwa safari hii alipoteza takribani ushindi wa asilimia 10 ikilinganishwa na mwaka 2005 alipata asilimia 59.9 dhidi ya 37.48 za Mbogolo. Nyota yake ikazidi kung'ara. Aliendelea kupata vyeo mbalimbali chini ya Rais Jakaya Kikwete. Alipata Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo na akawa waziri kamili. Alidumu katika wizara hiyo hadi Mei 2012 alipohamishiwa Wizara ya Mambo ya Ndani kabla ya kujiuzuru Disemba 2013. Mbio za urais kwa Daktari Nchimbi zilianza tangu alipokuwa naibu waziri kwenye awamu ya kwanza ya uongozi wa Rais Kikwete, lakini aliendelea kujipanga kusubiri wakati sahihi. Kila binadamu ana karama yake na utofauti wake ambao Mungu amemjalia. Daktari Nchimbi tangu zamani ni mmoja wa vijana ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa ndani ya CCM. Unaweza kumfananisha na Amos Makalla, Mwigulu Nchemba, January Makamba na Nape Nnauye, japokuwa kila mtu ana utofauti na upekee wake. Daktari Nchimbi ni mtu mwenye bahati, kwani miaka yote aliyokaa ndani ya CCM amekuwa mtu wa kupanda katika nyadhifa mbalimbali, kutoka kuongoza UVCCM, mkuu wa wilaya hadi kuwa mbunge na kuanza kuteuliwa kwenye wizara tofauti katika nafasi za unaibu na uwaziri ndani ya miaka 14. Wamepita wengi kwenye nafasi ya makamu wa urais akiwemo Daktari Ali Mohamed Shein, Mohamed Ghalib Bilal, Daktari Samia Suluhu Hassan na Daktari Philip Isdor Mpango ambaye anaenda kumaliza muda wake. Daktari Nchimbi huenda akaandika historia ya kuwa makamu wa rais katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwaka huu 2025. Vijana wanakuambia haiishi mpaka iishe. Daktari Nchimbi huenda akatimiza ile hazma yake na kiu yake ya muda mrefu mwaka huu 2025.